Mama, jamani.
Wow, mwanangu wao, wow, mwanangu Hatujambo, karibu.
Mnaendeleaje hapa mama jamani? Nimewamisi.
Karibu. Pole na safari mwanangu.
Asante mama, asante.
Pole. Karibu.
Sasa mama, mimi nadhani hata niingie ndani nipumzike hapo kidogo maana najisikia joto sana.
Mwanangu. Joto. Haya mwanangu.
Unajua harakati za kwenye magari yani.
Haya ngo. Pole pole mwanangu, pole.
Asante mama.
Asante.
Mnaendeleaje lakini hapa wote?
Hatujambo.
Mwanangu yuko wapi? Maana sijamuona.
Mwanao ametoka mama.
Ameenda wapi tena mama?
Si unajua tena mabinti wameenda kutembea.
Huyu mtoto huyu. Yaani kwalika nyumbani hapana. Mama, unijiege na maji.
Be. Haya mwanangu, haya.
Sofia. Sofia, rudi hapa. Unaenda?
Nenda misere.
Unaenda wapi hivyo ulivyovaa?
Nenda misere bibi.
We Sofia, misele wapi?
Nenda kuzunguka zunguka huko juu, si unajua tena sasa hivi inabidi nitoke, mambo hapa nyumbani mimi nachoka.
We Sofia, angalia si uko uchi kabisa wewe Sofia.
Sawa bibi, nipo uchi naelewa, lakini mniache tu utamzoea bibi yangu.
Sofia, unaelewa kwamba uko uchi alafu unaenda unavaa nguo ambao unajua kabisa uko uchi.
Sasa bibi, kwani kuna shida nini cha ajabu hapo labda kinachokushtua?
Wewe hujaona shida?
Kwani zina shida gani? Wewe ni kwamba niko vizuri, mbona nimependeza tu bibi yangu jamani.
Mungu wangu Sofia, ndio nguo za kutoka nazo hizi.
Mwanangu vipi?
Safi mama.
Pole na safari.
Asante.
Hawa jambo utokako.
Wote wazima. Mnaendeleaje hapa nyumbani lakini?
Hatujambo, tunamshukuru Mungu. Si nyie uko mjambo.
Wote wazima mamangu. Mama niliwamisi ndio maana nikaona hapana, ngoja niwafanyie surprise.
Mimi mwenyewe mwanangu umetufanyia surprise, sijawahi kuona. Ulichokifanya leo nashangaa, maana sikutegemea.
Nashukuru nimewakuta. Hofu yangu ilikuwa kwamba nikifika hapa alafu sijawakuta.
Ya, sisi tuko wazima mwanangu, ila tu mambo magumu ya kijijini hapa, tunashinda mashambani humo. Ungefanya ulivyofanya surprise hata siku nyingine utakuta milango imefungwa.
Kwa hiyo bado mnalimaga tu mpaka saa hizi.
Mwanangu.
Sasa bibi nini? Unapenda tu kunianza anza jamani. Nini ndani kila siku maneno makelele. Mimi nishachoka bali niache nifanye ninachojisikia. Mimi msinichanganye.
Kwa hiyo huko unaenda kufanya nini?
Nenda kutafuta hela. Usinifuatilie tena.
Hivi wewe ukoje wewe? Hiyo damudamu hiyo unayesema damudamu hiyo.
Nipo hivi hivi.
Wewe Sofia, rudi ubadilishe hizo nguo hizo.
Kabadilisha za kwako, mimi sibadilishi, nishakwambia.
Wewe rudi Sofia, wewe uvae nguo.
Mwanangu, mbona mnakaa sana? Yaani mpaka tunawasahau. Mnakaa mnajisahau.
Tatizo sio kuja mama, na sisi tunapenda. Tatizo ni biashara mama, kukimbizana muda wote. Nafasi hazipatikani kabisa mamangu. Tunapenda. Hivi leo nikapata ka nafasi kidogo nikasema hapana, ngoja nikatumia kaka nikamsalimie mamangu.
Jamani mamdogo, jamani, mamdogo wangu, jamani.
Hey, jamani. Hey, jamani Maria.
Wewe mamdogo, jamani.
Hey, Maria.
Cheki. Mamdogo wangu jamani.
Umekuwa.
Hey, mamdogo, mimi mamdogo sikiza.
Jamani.
Mamdogo kuna hata ulikuwa huja hata kututembelea.
Maria, yani natamani sana mwanangu lakini sijapata nafasi. Hivi nilikuwa na mpango kimaliza shule tu nije nikuchukue twende wote huko.
Kwa hiyo ndio tunaenda wote. Mamdogo jamani. Yaani mamdogo hapa nilikuwa nasema nilivyokuona.
Yani hapa.
Ah, wewe tu lazima tungeondoka wote. Yaani uniache tena.
Usijali mwanangu. Yani hata mimi ninapenda sana. Ila sasa bibi yako utamwacha na nani? Ikitokea ndo maliza shule sasa.
Bibi na wewe bibi si unakubali tu kidogo. Naenda tu kukaa kidogo bibi.
Unakaa kidogo na unaniacha na nani bibi yako?
Naenda tu nasalimia tunarudi.
Nilivyokuzoea bibi yangu.
Mwe bibi na wewe si unaruhusu.
Ah, jamani.
Atakuruhusu wala hata usiwaze.
Kweli.
Vipi lakini masomo yanaendaje?
Masomo yako vizuri.
Unafaulu vizuri?
Haya ninavyopenda shule tena mimi.
Yani hapo ndo unaponifurahisha mwanangu. Yani nafarijika sana hata nikiwa huko mjini najua nimeacha kichwa nyumbani.
Anasoma wewe. Usifikirie matokeo utaona.
Aha. Aya, mimi nafurahi mwanangu.
Haya, Maria, nenda kamwandalie mamako mdogo chakula.
Be. Aya mdogo. Mimi nipo jikoni.
Haya. Mama, Mariamu amekuwa. Yaani mamake angekuwepo, angefurahi sana dadangu Aneti jamani. Kakua Mariamu kama sio yule aliacha mdogo sana.
Ah, Maria amekuwa mwanangu, Mungu analea.
Yaani hadi nikikumbuka nafsi yangu inaumia mama. Vipi kuhusu habari za mashamba?
Ah, mashamba mwanangu, tunashinda mashambani.
Eh.
Ah, una si mwenyewe na bibi nimependeza.
Nafurahi kama umezipenda.
Nimezipenda bibi na wewe wivu kusema basi nimependeza.
Nimependeza.
Hai bibi na wewe, unaongea kinyonge, sema tumependeza. Bibi, mbona naye mkuletea hizo nguo zako za mjini na umpendeza?
Nimependeza.
Sasa, na mimi nimependeza.
Sawa.
Basi wote tumependeza.
Mi nimependeza na wewe umependeza.
Ila bibi bana, mamdogo. Mimi naenda sokoni.
Haya, usichelewe mwanangu.
Sawa.
Ila nguo zenu za mjini
Zimefanya nini mama?
hapana. Zingine nguo sio nguo kabisa.
Halo. Poa. Nzuri, sijui wewe. Niko nyumbani. Mm. Mm. Hi. Wewe, yaani wewe siku ya kwanza tu umeanza kuniambia unanipenda. Ndio mnakuwaga waongo nyie. Ah? Mm. Mm. Hamna. Mhm. Mm. Hmm.
Yaani haya mambo mengine mama mimi yananichosha. Kwa hizi nguo ulizovaa hapa, mimi sijaona cha ajabu. Mbona nguo za kawaida tu hizi? Ah, sema mambo ya vijijini tena. Lakini hizi mimi sijaona kama kuna tatizo lolote kwenye hizi nguo ulizovaa. Nguo za kawaida tu. Sema mambo ya vijijini hayo ni magumu.
Zingine nguo sio nguo kabisa. Ila tunajikaza tu kwamba sasa utafanyaje? Maana mwanao kuna kesi ilikuja hapa.
Kesi.
Ndio, ila nilifanya kuikanusha. Kuna mama mmoja alikuja hapa, nikamdaka juu juu, nikamdaka juu juu, lakini inavyoonyesha mwenendo wake sio mzuri.
Mwenendo gani tena mama?
Kuna mama mmoja alikuja hapa, alilalamika kweli juu yake, lakini mimi nikamkanusha, maana nao akina mama mitaani huko wamezidi kwa kusema watoto wenzao, lakini inavyoonyesha hajatulia.
Sasa mama, hata hao wanapokuja kuletea malalamishi huwa unaangalia ni wana upendo juu ya mjukuu yako au walipenda tu aharibikiwe. Kuna mawili.
Ah, basi sawa. Kwani nikisema sawa uelewi? Mpaka nikwambie nakupenda pia jamani. Aya, nakupenda pia. Aya. Sawa, nitakuja. Aya, poa. Aya. Love you too. Eti ananipenda. Hivi anajua jinsi gani mimi natafuta hela. Anahangaika huyu kaka jamani. Tamnyosha.
Mwingine unakuta tu ni roho mbaya. Eh? Ni tatizo ni nguo au tatizo ni umalaya?
Hivyo hivyo hata mavazi yake anayovaa unafikiri namuelewa wakati mwingine. Ndio maana hata hapo ulipomletea hii nguo, kwa kweli nisikufiche mwanangu, sijapenda.
Afu nakumbuka hata mimi hapa wameshawahi kunizushia kipindi fulani. Mambo ya kijijini hapa, kama sitaki kabisa kuyasikiliza. Kwanza palishanichosha, ni vile ni nyumbani, utafanyaje?
Sawa. Lakini kuwa makini na huyo mwanao huyo. Unaweza ukakuta kweli anafanya vitu vya ajabu.
Tutajaribu kuongelea kama ni kweli, lakini sijaona kama mimi kuna labda kwa sababu sijakaa muda mrefu hapa kijijini.
Yaani mmeona kote sehemu ya kificho haiwafai. Mmeona mje mpaka hapa njiani ili kila mmoja washuhudie matendo yenu. Sawa, ni wakati wenu, endeleeni.
Tule. Njoni tule.
He, jamani mbegu tena. Tafikiri upo gerezani wafungwa jamani, nishachoka mimi.
Chakula nilichopika mimi unasema mbegu.
Maneno gani hayo unasemea? Chakula unaita mbegu?
Ah bwana, mbegu zo kila siku. Unapenda maharage tafikiri umechanjua yani. Unaenda kuzindika nayo.
Ila we mtoto wewe. Yaani ndio ulivyo hivyo hivyo.
Ah, ndio
Unapenda vyakula vizuri, unajua na hali yetu jinsi ilivyo hapa kijijini.
Niacheni bora nife na njaa mimi si.
Bwana nenda kafe, kafe. Mbona wazazi wako walikufa?
Niacheni.
Tena wenyewe hawakufa na njaa, walikufa magonjwa. Wao kafe na njaa, kafe kama wanakufa.
Chakula hichi kimekukuza Sofia, yaani umekuwa kwa sababu ya hichi chakula. Unakula kila siku hichi chakula, lakini leo unaita mbegu.
Bwana mwache ameshiba.
Unajua bibi saizi Sofia kabadilika.
We bwana, yani mwache akafe huko. Waliokufa wenyewe walikosa nini? Tuendelee kula, tule tena tumalize wote. Tusimbakizie hata kidogo.
Baby. Yaani toka nimekupata najihisi furaha sana sana.
Kweli.
Natamani usiende mbali na mimi.
Ah bana mimi na
Salama.
Baby dada katuangalia vibaya.
Sijui labda na mambo yake.
Au mnafahamiana?
Na mimi simfahamu wala sijawahi kumuona.
Mkuta mnafahamiana huku tu anatuchora chora hapa.
Hapana, mimi hata simfahamu.
Haya niambie basi.
Fresh.